Korintho wa kwanza mstari wa 10, mlango wa 14 mstari wa kwanza hadi wa 10. First Corinthians chapter 14 verse 1 to 10. Follow after charity and desire spiritual gifts, but rather that ye may prophesy. For he that speaketh in an unknown tongue speaketh not unto men, but unto God. For no man understandeth him. Howbeit in the spirit he speaketh mysteries. But he that prophesieth speaketh unto men to the edification and exhortation and comfort. He that speaketh in an unknown tongue edifieth himself, but he that prophesieth edifieth the church. I would that ye all speak with tongues, but rather that ye prophesy, for greater is he that prophesieth than he that speaketh with tongues, except he interpret, that the church may receive and edifying. Now, brethren, if I come unto you speaking with tongues, what shall I profit you, except I shall speak to you either by revelation or by knowledge or by prophesying or by doctrine? And even things without life, giving sound, whether pipe or harp, except they give a distinction in the sounds, how shall it be known that it is piped or harped? For if the trumpet giveth uncertain sound, who shall prepare himself to the battle? So likewise ye, except you utter by the tongue words easy to be understood, how shall it be known what is spoken? For ye shall speak in the ear. There are, it may be, so many kinds of voices in the world, and none of them is without signification. Bwana ongeze neno lako baraka. Amen.
Amen.
Katika lugha ya Kiswahili nitasoma katika tu mstari wa katika Wakorintho wa kwanza mstari mlango wa 14 mstari wa 9 na wa 10. Vivyo hivyo nanyi msipotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri, neno lilo linenwalo litajulikanaje? Maana mtakuwa mkinena hewani tu. Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Bwana ongeze neno lake baraka.
Amen.
Siku ya leo nataka kuongea kuhusu sauti ya Mungu za nyakati hizi za mwisho. The voice of God in these last days. Na hapa tunaona ya kwamba katika kitabu cha Wakorintho mstari wa 10 inasema there are it may be so many kinds of voices in the world and none of them is without signification. Kuna sauti nyingi sana katika ulimwengu ambazo zingine unakuta zingine kuna sauti na usipojua sauti vile inamaanisha haitakusaidia. Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani wala hakuna moja isiyo na maana. Amen.
Amen.
Inalingana ni sauti gani unataka unayosikiliza. Na ndiposa nataka kuongea kuhusu the voice of God in these last days. Sauti ya Mungu katika siku hizi za mwisho. Kwa maana kuna sauti nyingi sana ambazo zinaenea hapa ulimwenguni ambazo watu wanasikiza.
Amen.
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 Na inalingana ni sauti gani ambayo unasikiza wakati huu, kwa maana kuna sauti nyingi sana. Kuna sauti ya Mungu, kuna sauti ya shetani, kuna sauti ya siasa, kuna sauti ya serikali, na kuna siasa wa kila mahali. Kuna sauti kila mahali. Na kwa hivyo ningetaka kuanzia kwa kuzungumzia kidogo kuhusu sauti ya Mungu katika pale mwanzo katika shamba la Edeni. Amen.
Amen.
Adam heard his voice. Adamu alisikia sauti ya Mungu in the cool of the evening and had fellowship with him. Alisikia sauti ya Mungu katika masaa ya jioni na akakuwa na ushirika na Mungu. Amen. Akakuwa na ushirika na Mungu masaa ya jioni.
Amen.
There was no condemnation to Adam. Hakukuwa kuhukumiwa kwa Adamu. Amen. Adamu hangeweza kuwa anahukumiwa kwa sababu alikuwa anasikia sauti ya Mungu wakati huo.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Adamu alikuwa anasikia sauti ya Mungu ikikuja na unakuta anakuwa na ushirika masaa ya jioni.
Amen.
He heard the voice of God and he said, Father, now I lay me down to sleep. Akasikia sauti ya Mungu na akasema, Baba, sasa unaweza nilaza chini. Na ni wakati ambao Mungu aliangalia akaona hakuna Adamu ako peke yake.
Amina.
Wanyama wote wako wawili wawili, ya kike na ya kiume.
Mm.
Lakini ikafika mahali Mungu akaangalia akaona ya kwamba Adamu hana Adamu hana mtu wa kumsaidia na hana mtu wa kumpatia companion ama hana mtu wa kumuondolea ile upweke.
Amen.
Na akasema sasa, Adamu, kenye utafanya utalala, nikutafutie mtu ama nikutafutie mwenye atakupatia atakutoa upweke. Amen.
Amen.
Na wakati Mungu alimlaza Adamu hakuwa na ubishi. Amen.
Amen. Amen.
Adamu hangeweza kuwa na kupigana na Mungu. Na wakati akasema sawa ba, Mungu ni sawa, wacha nilale. Amen.
Amina. Hallelujah.
And he laid down and Eve on his arm. Na wakati alilala Mungu akamuondoa ama akatoa Hawa.
Hallelujah.
Amen. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Adamu alisikia sauti ya Mungu na akaisikiza na akalala.
Amen.
Amen. Lakini ilifika wakati alipewa yule mwanamke ule Hawa wakati alifika naye Hawa badala ya kusikiza sauti ya Mungu, Adamu alikuwa amesikia sauti ya Mungu na ikamwambia usile matunda.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Usile ile tunda ambalo katika shamba la Edeni pale shamba katikati. Amen.
Amen.
Lakini Adamu akaambia Hawa na akamwambia venye mambo ilikuwa. Amen.
Yeah. Amen.
Lakini Hawa kukawa na yule serpent, joka ambao lilikuwa na hekima sana, lilikuwa limekaribia mwanadamu sana, lakini ikakuja na sauti nyingine ambayo ilikuja kumwambia Mungu alisema msikule, na yeye Adamu Hawa akasema tuliambiwa tukule hii ingine, lakini hii tusikule.
Amen.
Amen.
Amina.
Wakati tu Hawa alianza kusikiza sauti ya ingine isipokuwa ya Mungu, hapo hapo mambo ikaharibika.
Yes.
Amesikia sauti ingine ya joka, amesikia sauti ingine kutoka huko nje, akakosa kutii sauti ya Mungu, akatii sauti ya huyo mwingine.
Amen.
Amen.
Amen. Amina.
Katika kitabu cha but one day he heard his wife's voice. Ikafika wakati mmoja, now Adam heard his voice in the way that he ought to have heard it. Adamu alisikia sauti ya Mungu vile anastahili
Kusikia.
kuisikia. Amen.
Hallelujah.
Adamu alikuwa anasikia sauti ya Mungu. Mungu akikuja anakuja anapata ushirika, anakuja jioni wanapata ushirika, wanakuwa na ushirika na yeye, wanashiriki alafu wanaenda.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Lakini alikuwa anasikia sauti wakati wowote. Ikafika mahali akasikia sauti ya mke wake.
Uh-huh.
But one day he heard his wife's voice. Akasikia sauti ya mke wake. I better leave that one. Kwa heri, wacha tuangalie hilo kidogo. He listened to the wrong voice. Alisikiza sauti mbaya.
Yeah.
Pale mbeleni alikuwa anasikia sauti ya Mungu.
Ya Mungu.
Lakini hapa imefika mahali Adam amesikia sauti ya mke wake.
Yeah.
Amen.
Amen.
Adam amesikia sauti ya mke wake. Yet it was his wife. But he listened to his wrong voice. Lakini alisikia sauti mbaya, yet it was his wife. Ingawa alikuwa mke wake. Amen.
Amina.
The closest tie he had on earth. Na huyo ndio alikuwa tu ambaye alikuwa na yeye karibu sana, wangeweza kuongea. Hiyo ndio sauti ambaye kutoka kwa Mungu, sauti yenye angesikia ni ya mke wake.
Yeah. Ya mke wake.
Amen.
Amen.
Why didn't he like Job? Ama ni kwa nini hakufanya kama ya Ayubu? Ayubu alifanya namna gani? Wacha tusome katika kitabu cha Ayubu, tusikie ya Ayubu wakati alisikia sauti nyingine isipokuwa ya Mungu venye Ayubu alifanya.
Amen.
Adamu alisikia sauti ya mke wake, akasikia na akafanya. Lakini Ayubu, wacha tusikie na yeye Ayubu wakati alisikia ile sauti ingine isipokuwa sauti ya Mungu venye alifanya. Katika kitabu cha Ayubu 2.
Amen.
Ayubu 2, Job.
Amen.
Kitabu cha Ayubu 2, Job 2. Amen.
Amen.
Tusikie sauti vile Ayubu alivyosikia sauti, alivyofanya wakati alikuwa anateswa ama wakati shetani alikuwa ameomba ruhusa ya kumtesa. Amen.
Amen.
Katika kitabu cha Ayubu 2. Amen.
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 Tuacha tuanzie 7. Hapa ni mateso ya Ayubu. Amen. Ayubu 2. Ayubu 2 na nitasoma. Amen. Usikie vile Ayubu, you hear what Job said after listening to the another voice. Amen. Ayubu 2, Ayubu 2 mstari wa 7 na hadi wa 10, ili ukaweza kujua ni nini kilichokuwa kinaendelea. Amen. Hapa ni baada ya Ayubu kwa shetani kuomba ruhusa akuja ajaribu Ayubu. Amen. Ayubu, Job, tasoma na Kiingereza na Kiswahili ili kila mtu akaweza kusikia hiyo sauti. Amen. Ayubu 2 mstari wa 7 na wa mstari wa 7 hadi wa 10. Na nitasoma. So went Satan forth from the presence of the Lord and smote Job with the sore boils from the sole of his foot unto his crown. And he took him a potsherd to scrub himself withal, and he sat down among the ashes. Then said his wife unto him, Dost thou still sustain thy integrity? Curse God and die. But he said unto her, Thou speakest as one of the foolish women speaketh. What shall we receive good at the hand of God, and shall we not receive evil? In all his deed, not Job sin with his lips. Amen. Nasoma na Kiswahili katika kitabu cha Ayubu mlango wa 2 mstari wa 7 na hadi wa 10. Inasema namna hii: basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa, naye akashika kigae cha kujikunia akaketi majivuni. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ukafe. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo, wanawake wapumbavu wanenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Amen.
Amen.
Ayubu aliposikia sauti ya mke wake, mke wake anamwambia mlaani huyo Mungu, mkufuru huyo Mungu ukufe.
Mm. Mm.
Amen.
Amen.
Na wakati anamwambia laani Mungu akufe, Ayubu wakati alisikia hiyo sauti akajua hii si sauti ya Mungu. Amen.
Amen.
Hakufanya kama Adamu.
Uh-uh.
Adamu alisikia sauti ya mke wake.
Amen.
Hapa Ayubu wakati amesikia hiyo sauti akajua hii si sauti ya Mungu na siwezi sikiliza sauti nyingine isipokuwa ya Mungu wangu.
Mm.
Amen.
Amen.
Wakati alisikia hiyo sauti akamwambia, wewe unanena kama mwanamke mpumbavu.
Eh. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Ũrarĩta mũtumia mũkĩgu.
Nĩguo.
Amen.
Amina.
Tũngĩhota atĩa gũkorwo atĩ tunawezaje kuwa ati tunapokea mazuri tu kwa Mungu na wakati mabaya yanakuja tusiyakubali?
Mm. Yeah.
Ayubu alikuwa anajua Mungu ndiye anajisifu kwa kutenda mema na kutenda mabaya.
Amina.
Ayubu alikuwa anajua ya kwamba huyu Mungu ndiye alinipea na yeye mwenyewe ndiye atachukua, ndiye amechukua.
Mm. Atachukua.
Amen.
Amen. Amen.
Kwa hivyo siwezi mlaani.
Mm.
Ayubu alisimama na msimamo wake, hakudanganyika kama Adamu. Amen.
Amen.
Na sasa tunaona ya kwamba vile Adamu alifanya, kama angefanya kama Ayubu, hatungekuwa na shida yenye tunakuwa nayo, hatungekuwa na magonjwa yenye tuko nayo, hatungekuwa na kufa, hatungekuwa tunakufa.
Mm. Mm.
Amen.
Amen.
Lakini kifo na magonjwa na kuteseka, ati lazima ili ukule chakula lazima utoe jasho.
Mm. Mm.
Amen.
Amen.
Hatungekuwa na hiyo mambo. Lakini kwa sababu ya kusikiza sauti nyingine
Mm.
imefanya ulimwengu ukae venye uko. Magonjwa yenye tuko nayo, ukikutana na kansa, saratani, kansa inakuja kwa sababu ya kusikia sauti nyingine ambayo Hawa alisikiza.
Mm. Eh.
Amen.
Amina.
Ukikuta na magonjwa yenye iko. Amen. Magonjwa yote ambayo yote unajua, hiyo magonjwa yote ambayo iko yanakuweko kwa sababu ya kusikiza sauti nyingine. Amen.
Amen.
Kama hawangesikia sauti hiyo, tungekuwa salama saa hii. Amen. Lakini kwa sababu walisikia sauti nyingine, ndio kunakuwa na magonjwa.
Amen. Mm.
Lakini Mungu apewe sifa kwa sababu tukisikia sauti yake anatuambia ya kwamba, amen, anatuponya magonjwa yetu yote.
Amen. Mm.
Amen.
Hallelujah.
Sikiza hapa. Then did you notice that after Adam listened to another voice beside God's voice, his own wife? Hebu tazama hapa. Baada ya Adamu kusikiza sauti ya mwingine isipokuwa ya Mungu, akasikia sauti ya mke wake. And the church is listening to the voice of organization, injecting to them creed instead of the word. Na sasa tunaona ya kwamba kanisa linasikiza sauti ya muungano. Amen.
Mm.
Ama kikundi chao.
Amen.
Amen.
Mm.
Unasikia sauti inasema kikundi chetu, kanisa yetu sisi tunafanyaga hivi.
Amen.
Lakini baada ya kusikia sauti ya Mungu, wakati vile neno limekataza, wao wanafanya hivyo kwa sababu wanasema kanisa yetu inafanya hivi, kundi letu linafanya hivi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kama tungesikiza tu sauti ya Mungu.
Amen.
Amen.
Amina.
Kama ungesikia tu sauti ya Mungu, hatungekuwa na shida yenye tuko nayo.
Mm.
Amen.
Amen.
Wanasikia sauti ya ingine baada ya kusikia sauti ya Mungu.
Mm.
Letting them live any way they want to. Unakuta wanasikia sauti ingine, wanakaa venye wanataka.
Mm.
Amen.
Amen.
Wanakaa hivyo kwa nini? Kwa sababu wamesikia sauti ingine. Kwa nini unakuta mwanamume anashuka nywele? Ni kwa sababu amesikia sauti ingine na ni mwanaume.
Mm. Amen.
Unakuta, kwa nini unakuta mwanamke badala ya kuvaa mavazi yake yenye mpasa anavaa mavazi ya mwanaume? Ni kwa sababu amesikia sauti ingine, hakusikia sauti ya Mungu.
Mm. Ni kweli. Amen.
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 Inalingana ni sauti gani unayosikia. Kama unasikia sauti ya Mungu, utafanya vile Mungu anasema.
Mm.
As long as they go to amen.
Amen.
Kiza. So you find out that Adam realized his condition. Unakuta ya kwamba Adamu aligundua hali yake venye alivyo. And he heard the voice of God calling again.
Mm.
Na alisikia sauti ya Mungu ikiitana tena.
Amen.
Hata ingawa amesikia sauti ya mke wake,
Mm.
alikuwa tu sawa sawa, akasikia sauti ya Mungu ikiitana.
Ndio.
And he was in the fig leaves then. Na wakati alisikia hiyo sauti, alikuwa amejificha kwa majani ya mzaituni.
Mm.
Amen.
Amen.
But it was a voice of condemnation. Lakini hii sauti sasa wakati imekuja, imekuja sauti ya kumkemea.
Yeah.
Ya kwanza ilikuwa sauti ya ushirika.
Amen.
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 Ya kwanza ilikuwa sauti anakuja Mungu, anasikia sauti ya Mungu akikuja, wanakuwa na ushirika.
Mm. Amen.
Lakini sasa hii baada ya kusikia sauti nyingine, Mungu amekuja na sauti nyingine ya kumkemea.
Mm. Mm. Ndio.
Sauti ya kumsirithia.
Ndio.
Amen.
Hallelujah.
Why have you done this? Sauti imekuja ikimuuliza, umefanya hivi kwa nini?
Mm.
Amen.
Amen.
Mungu atusaidie sana tukaweza kusikia sauti ya Mungu.
Amen. Mm.
Amen.
Amen.
If a man hears the voice, now listen. Catch this real good. Nataka usikie hii vizuri.
Mm.
Kama mtu, amen, nataka usikie hii na usikose kusikia.
Mm.
Hata wewe ambao unanisikia, wewe ambao unanisikiza nikikunenea, wewe ambao unatazama hii mahubiri, nataka kukuambia usikize hivi.
Mm. Amen.
Amen. If a man hears the voice of something, kama mtu amesikia kitu cha jambo fulani, and if it is proven to be the voice of God, na hiyo jambo limedhihirishwa kwamba ni sauti ya Mungu, umesikia sauti na hiyo sauti umesikia ni sauti ya Mungu at one time, and then proceed forth from the man, na hiyo sauti iendelee kwa huyo mtu, heaven and earth will pass away, but that word cannot pass away.
Hallelujah. Amen. Amen.
Mbingu na nchi zitapita, lakini hilo sauti ama hilo neno halitapita. Amen.
Amen.
Sauti ya Mungu.
Amen.
Mtu akisikia sauti ya kitu chochote, amen, asikie sauti na hiyo sauti idhihirishwe ya kwamba ni sauti ya Mungu, na hiyo sauti mtu aishike. Nataka kukuambia mbingu na nchi zitapita, lakini hilo neno halitapita.
Mm.
Amen. Kwa sababu ni sauti ya Mungu.
Amen. Mm.
Amen.
Amen.
Sikiza hapa. Noah heard the voice and condemned the world. Nuhu ama Noah alisikia sauti ya Mungu na akahukumu ulimwengu. Kusikia tu sauti ya Mungu na akadhihirisha hiyo ni sauti ya Mungu, na kusikia hiyo sauti ikamaliza ulimwengu mzima.
Amen.
And they laughed in his face because his message need to copy with their scientific achievement. Wao walimchekelea kwa sababu sauti yake na ujumbe yake ambao amekuja nao haikuwa inalingana na maendeleo ya kisayansi wakati huo.
Mm.
Amesema mvua itatoka juu, sayansi inaangalia inakuta hakuna mvua inaweza toka juu.
Mm.
Wakati huo mvua ilikuwa inatoka chini. Kukifika wakati wa kupanda, mvua ilikuwa inatoka chini. Kunaanza kukua na unyevunyevu. Sasa huyu amekuta na ujumbe mwingine, mvua inatoka juu.
Mm.
Amen.
Amen.
Sasa sauti yake ikamfanya awaze kuchekelewa.
Mm.
Haijalishi watu watakucheka namna gani.
Mm.
Amen. Kama umesikia sauti kutoka kwa Mungu, wewe fanya venye hiyo sauti imekuambia.
Amen.
Watacheka, watacheka, lakini ikifika wakati hiyo sauti kufanya kazi yake, hatakuwa na jambo la kucheka. Sasa watakuwa wanakutafuta. Amen.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Sauti yake iliendelea Ikakaa pale mpaka wakati kulinyesha. Amen.
Amen.
Tunaangalia sauti ya Mungu wakati huu wa mwisho. Amen.
Amen.
Wacha tusikie sauti nyingine ya Mungu katika kitabu cha Amen. Katika kitabu cha Mathayo 10. Amen.
Amen.
Mstari wa kwanza. Hapa ni Yesu akiwatuma wanafunzi wake. Amen.
Amen.
Sauti ya Mungu.
Ya Mungu.
Sauti ya Mungu inalingana unasikiza sauti gani. Nimekuambia sauti yenye unasikiza vile unavyoishi italingana unasikia sauti gani. Kwa sababu kuna sauti nyingi sana na kuna sauti ya Mungu. Amen.
Amen.
Kuna sauti nyingi sana. There are so many voices in the world that are speak, that are talking, that are going forth. Amen. But remember, there is a voice of God walking. Amen. Kuna sauti ya Mungu ambayo inatembea.
Amen. Inatembea.
Amen.
Amen.
Na hiyo sauti ya Mungu inatembea itakufikia. Sasa swali ni je, hiyo sauti utasikiza ama utakatana nayo?
Amen.
Amen. Sauti ya Mungu. Sitasoma yote, lakini nasoma kutoka Mathayo 10. Ukianzia hapo mstari wa kwanza, wacha nianzie mstari wa 5. These 12 Jesus sent forth and commanded them, saying, Go not in the way of the Gentiles, and into any city of the Samaritans enter ye not, but go rather to the lost sheep of the house of Israel. Amen. Ni sauti ya Mungu ikinena.
Amina. Ikinena. Hallelujah.
Enendeni. And as ye go, preach, saying, the kingdom of heaven is at hand. Mnapoenda, endeni mkihubiri, ufalme wa Mungu umekaribia. Amen.
Hallelujah. Amen.
Heal the sick, mponye wagonjwa, cleanse the lepers, mponye. Amen.
Amen.
Raise the dead, cast out devils, free ye every freely ye have received, freely give. Provide neither gold or nor silver, nor brass in your purpose, nor scrip for your journey, neither two coats, neither shoes, nor yes staves, for the workman is worthy of his meat. Amen.
Amen.
Huyo ni Yesu anatuma wanafunzi wake.
Wake. Hallelujah.
Wanafunzi 12. Enendeni mhubiri Injili.
Injili.
Amen. Hiyo ni sauti ya Mungu.
Amina. Hallelujah.
Inasema na muwaponye, sio tu kuhubiri, mnawaponya.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Mumahoere.
Mumahonie.
Mumahonie.
Mumahonie, mumahunjĩrie na mumahonie na mumahoere.
Amen. Nĩguo.
Amen. Na nĩmakũhona.
Hallelujah.
Sauti ya Mungu. Kwa sababu wakati tunapohubiri, hiyo ndio sauti ambayo tumefanya nini? Kama wewe ni mgonjwa tunakuombea. Amen. Sauti ya Mungu tunasema tukuombee.
Hallelujah. Amen.
Amen. Na wacha nisome na Kiswahili. Inasema namna hii. Hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Amen. Mpotee kondoo waliopotea, kondoo waliopotea. Amen. Mungu anatafuta wake waliopotea. Anajua kuna si wote watasikia sauti yake. Amen. Katika mstari wa 8 nasoma Mathayo Mtakatifu 10 mlango wa 10 mstari wa 8 inasema, pozeni wagonjwa, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Mwaheirwo to muheane to muheane tũhũ.
Toho.
Amen.
Hallelujah. Amen.
Mstari wa 16 inasema, angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wa pole kama hua. Amen. Sauti ya Mungu. Mathayo, Marko 16. Amen. Marko 16. Marko 16. Inasema namna hii. Katika kitabu cha Marko 16 mstari Marko 16 mstari wa 14 hadi 20 hadi 18. Inasema namna hii. Nasoma na Kiswahili. Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakuwasadiki wale waliomuona alipofufuka katika wafu. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na wao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Amen.
Amen.
Hiyo ni amri ya Mungu. Amen. Atakayeamini na kubatizwa ataokolewa.
Ataokolewa.
Amen.
Hallelujah.
Watakaye amini na kubatizwa.
Batizwa.
Hawa ni wanafunzi ambao walikuwa wametumwa. Wa kwanza walikuwa wa 12. Hawa walikuwa 11 kwa sababu mmoja ameshasaliti Yesu.
Amen.
Amen. Na hawa 11 waliotumwa waende wakahubiri Injili, waende ulimwenguni mote.
Hallelujah.
Tukisoma katika kitabu cha Amen,
Amen.
kitabu cha Mitume 2. Amen.
Amen.
Sauti ya Mungu wakati huu wa mwisho.
Amen.
Sikia venye inavyosema katika Mitume 2 mstari wa 38.
Hallelujah.
Mitume 2 mstari wa 37 hadi 39. Inasema namna hii. Now when they heard this, they were pricked in their heart and said unto Peter and the rest of the apostles, Men and brethren, what shall we do? Then Peter said unto them, Repent and be baptized every one of you in the name of Jesus Christ for the remission of sin, and ye shall receive the gift of the Holy Ghost. For the promise is unto you and to your children and to all that are far off, even as many as the Lord our God shall call. Amen.
Hallelujah.
Baada ya Petero, hapa ni baada ya kwenda pale nyumba ya juu na kungojea Roho Mtakatifu akashuka. Wakati ameshuka, watu wakauliza, wakaangalia saa 3 watu wamelewa. Lakini Petero akawaambia si kulewa, hii ni ahadi ambayo ilinenwa na Yoeli.
Amen.
Amen. Na baada ya kuambia na kuwaelezea, wakauliza tutafanyaje ndugu zetu, tutafanyaje?
Hallelujah. Amen.
Wakaambia tubuni, mtubu dhambi zenu.
Amina. Tenu.
Jambo la kwanza ni wewe utubu. Wewe mwenye dhambi ambao unanisikiza, jambo la kwanza ni utubu.
Amen. Utubu.
Baada ya kutubu, be baptized every one of you in the name of Jesus Christ. Baada ya kutubu, ubatizwe katika jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa nini ubatizwe katika jina la Bwana Yesu Kristo? For remission of sin, ili usamehewe dhambi zako. Kama umebatizwa na sauti nyingine, kama kuna sauti nyingine ilikuja ikakunenea na hukubatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo, kutumbukizwa kwa maji.
Amen.
Amen. Kwa maana ubatizo ni mfano ama ni mfano wa kufa.
Amen.
Mtu akifa anazikwa kwa mchanga ndani. Amen.
Amen.
Na mtu akipikwa anazikwa kwa mchanga. Wewe na wewe wakati unatubu dhambi zako, ule mtu wa kale amekufa. Unapelekwa kwa tunaenda kwa mazishi yako.
Amen.
Tunakupeleka kwa maji, tunakutumbukiza kwa maji mengi na tunakutumbukiza tukisema katika jina la Bwana Yesu Kristo ili usamehewe dhambi zako.
Amen.
Kama umebatizwa na ubatizo mwingine wowote ule ambao si wa katika kutumbukizwa maji na katika jina la Bwana Yesu Kristo, wewe bado haujasamehewa dhambi zako.
Hallelujah.
Wewe ni mwenye dhambi. Ulisikia sauti nyingine, haukusikia sauti ya Mungu.
Ni kweli.
Amen.
Hallelujah.
Kwa sababu kama ungesikia sauti ya Mungu, ungebatizwa vile mitume walibatiza.
Amina.
Amen.
Hallelujah.
Ubatizo wa kweli ni katika jina la Bwana Yesu Kristo ili usamehewe dhambi zako. Na ukishasamehewa dhambi zako, utapokewa kipawa cha Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
For the promise is unto you, kwa maana ahadi ni yako, and to your children, na watoto wako, and to all that are far off, na wale wote wako mbali, even as many as the Lord our God shall call, hata wengi ambao wote ambao Bwana Mungu wetu atawaita. Amen.
Amina.
Kama Mungu anaendelea kuita saa hii, bado ahadi hii ni yenyu.
Yes.
Utubu dhambi zako, ubatizwe katika jina la Bwana Yesu Kristo ili usamehewe dhambi zako.
Hallelujah. Hallelujah. Ndako.
Amen. Kama kuna sauti nyingine ambayo umesikia isipokuwa hiyo, ujue ya kwamba hiyo sio sauti ya Mungu.
Amen.
Wewe umesikia sauti ambayo Adamu alisikia ya kumtoa katika shamba la Edeni.
Hallelujah. Amen. Nĩguo.
Utatolewa katika shamba la Edeni, kwa maana umesikia sauti nyingine ambayo si ya Mungu.
Ya Edeni. Ni kweli.
Amen.
Amen.
Wewe fanya kama Ayubu. Ayubu wakati alisikia sauti nyingine isipokuwa sauti ya Mungu, alimwambia umeongea kama mwanamke mpumbavu. Amen.
Hallelujah.
You have spoken as a foolish woman. Amen. Kwa maana umeleta sauti nyingine isipokuwa ile sauti ya Mungu.
Amen.
Amen.
Sema na watu wangapi?
Nasoma katika Mitume 2 mstari wa 37 hadi 39. Acts 2:37 to 39.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
The true baptism. Ukisoma katika Mitume 2, Mitume 4, Acts 4:12 inasema neither is there salvation in any other, for there is none other name under heaven given among men whereby we must be saved. Kwa maana hakuna wokovu kwa jina lingine lolote ambalo wanadamu wamepewa chini ya mbingu ambalo linawapasa waokolewe nalo isipokuwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Hallelujah. Hallelujah.
Kama unahubiri majina ingine, wewe unahubiri sauti ingine si ya Mungu.
Amen. Amen. Ni kweli.
Na kuambia kama wewe unahubiri sauti ingine ama majina ingine isipokuwa jina la Bwana Yesu Kristo ambaye ni yeye mwanzilishi na muweka msingi ya wokovu wetu, basi kama unahubiri jina ingine isipokuwa hilo, wewe unahubiri sauti ingine, aina ingine.
Amen.
Unahubiri ama unapeleka sauti ya serpent, sauti ya joka.
Ni kweli.
Amen.
Hallelujah.
Hauhubiri sauti ya Mungu. Ndiposa nakuambia kuna sauti nyingi sana. Inalingana wewe unasikia sauti nyingine. Unasikia sauti gani? Amen.
Amen.
Bwana yetu apewe sifa. Tusome katika maandiko mengine na karibia kumalizia.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Nikiguza katika sauti ambazo zinazoendelea na sauti ya Mungu wakati wa mwisho.
Amen. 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 Ya mwisho.
Tumeangalia katika ubatizo wa kweli. Amen.
Amen. Hallelujah.
Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati,
Amen.
kama unasikia sauti nyingine isipokuwa sauti ya Mungu, basi wewe unafanya kama Adamu na utafukuzwa katika shamba la Edeni.
Ni kweli.
Hata sio kufukuzwa, umeshafukuzwa.
Ni kweli. Amina.
Amen.
Hallelujah.
Hauiko katika shamba la Edeni.
Ni kweli.
Umeshafukuzwa kwa sababu ulisikiza sauti nyingine isipokuwa sauti ya Mungu. Katika Kumbukumbu la Torati
Hallelujah.
22, Deuteronomy 22.
Amen.
Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy 22. I want to read Deuteronomy 22. It depends which side voice are you listening. Are you listening the voice of God or are you listening the voice of Satan? Deuteronomy 22 verse 5 inasema namna hii. The woman shall not wear that which pertaineth unto a man, neither shall a man put on a woman's garment, for all that do so are abomination unto the Lord thy God. Amen. Wacha nisome na Kiswahili ili usikie vizuri.
Hallelujah. Amen.
Nataka usikie vizuri ili usikie sauti ya Mungu venye inavyosema katika Kumbukumbu la Torati. Ucokerithia maathani.
Nĩguo.
Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5 inasema namna hii. Listen and listen carefully. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Wewe ambaye ni mwanaume na umevaa mavazi ya mwanamke na unasema unaenda kanisani, yaani unakuta mwanaume mzima amevaa skirt na anasema anaenda kuabudu Mungu.
Hallelujah. Yo.
Mwanaume mzima ako na akili timamu, anavaa dress naenda kanisani na anasema ameenda kuabudu.
Ni kweli.
Wacha nikuambie, wote ambao wanasema fanya hivyo ni machukizo mbele za Bwana Mungu wako. Mungu ambaye unaenda kuabudu ni machukizo. Vivyo hivyo uangalie uone wanawake ati amevaa longi na anaenda kanisani, mavazi ya mwanaume, na anasema anaenda kuabudu. Wacha nikuambie, ni machukizo mbele ya Mungu wako. Hiyo ni sauti nyingine ambayo ulisikia ambayo si sauti ya Mungu. Ulisikia sauti ya shetani.
Amen. Ni kweli.
Amen. Najua itakuwa gumu kwa hiyo matamshi, lakini ni ukweli.
Amen. Amen. Amen.
Heri ukweli nikuambie ukweli unichukie kwa ukweli. Amen. Kwa maana ulisikia sauti nyingine, haukusikia sauti ya Mungu.
Amen.
Sio ile.
Amen. Ulisikia sauti ingine ya aina ingine, lakini sauti ya Mungu inasema namna hii: mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Hallelujah. Mm. Mm. Mm-hmm. Amen. Mm. Mm.
Amen. Yeyote ambaye anafanya hivyo, wewe ni mwanamke na unaenda kanisani, labda wewe ni mhubiri, labda wewe ni mwinjilisti, labda wewe ni mtume na unajiita mtume, labda unajiita nabii na unafanya hivyo, wacha nikwambie ni machukizo mbele za Mungu Bwana wako ambaye unafanya hivyo, kwa maana ulisikiza sauti ingine, haukusikia sauti ya Mungu.
Amen. Amen. Eh. Eh. Amen. Ni kweli, ni kweli. Mm. Mm.
Wewe simama kama Ayubu, sema si wewe siwezi sikia sauti hiyo.
Amen. Mm.
Amen.
Hallelujah.
Bwana wetu apewe sifa.
Amen.
Sauti ya Mungu wakati huu wa mwisho.
Mm.
Amen. Katika kitabu cha Wakorintho,
Hallelujah. Amen.
Wakorintho wa kwanza ama Wakorintho, katika kitabu cha Wakorintho wa pili. Sorry, Wakorintho, nasoma wapi? Katika kitabu cha Wakorintho. Corinthians. Amen.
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 Amina.
Katika kitabu cha Wakorintho, kitabu cha Corinthians. Amen.
Amina.
Katika kitabu cha Wakorintho inasema namna hii. Tunaangalia katika sauti ya Mungu wakati huu.
Mm.
Amen.
Amen.
Amen. Katika Wakorintho wa kwanza, katika Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili 11.
Mm-hmm.
Amen.
Amen.
Wacha nianzie mstari wa Amen.
Amen.
Nasoma katika kitabu cha Wakorintho.
Mm-hmm.
Amen.
Amen.
Kitabu cha Wakorintho. Tunaangalia katika sauti ya Mungu. Amen. Wakorintho wa kwanza 11. Nasoma katika kitabu cha Wakorintho, First Corinthians 11.
Amen.
Amen. Sikiza. Nasoma na Kiswahili. Na acha nianzie 2. Basi na acha nianzie mstari wa 3, inasema namna hii. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kila mwanamume asalipo au anapohutubu, naye amefunikwa kichwa yuaibisha kichwa chake. Amen.
Mm. Hallelujah.
Kichwa cha mwanaume ni Kristo.
Amen.
Amen. Na kichwa cha mwanamke ni mwanaume, na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Hallelujah. Ni mwanamke, ni mwanaume, ni mwanaume.
Amen.
Hallelujah.
Kwa hivyo kama wewe ni mwanaume ukihubiri ama kuhutubu ukiwa umefunika kichwa chako, unaibisha kichwa chako ambayo ni Kristo.
Mm. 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 Amen.
Amen. Na wewe mwanamke,
Hallelujah. Mm.
amen.
Amen.
Sikiza katika mstari wa 14. Je, hayo mahubiri yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake?
Mm-hmm.
Si hata mahubiri inamuonyesha kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake, lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Lakini mtu yeyote akitaka kuleta fitina, sisi hatuna desturi kama hiyo wala makanisa ya Mungu. Amen.
Hallelujah.
Kwa hivyo mwanaume akiwa na nywele ndefu ni aibu, anaibisha kichwa chake ambayo ni Kristo.
Mm. Mm. Amen.
Naye mwanamke akiwa na nywele fupi
Mm.
anaibisha kichwa chake ambayo ni mume wake.
Amen.
Amen. Na kama hajaolewa kichwa chake ni Kristo.
Hallelujah. Mm. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Anaibisha Kristo. Kwa maana kama unaibisha mwanamume,
Amen. Mm.
Unaibisha naye mwanaume anaibisha Kristo, naye Kristo anaibisha Mungu.
Mm. Mm.
Kumaanisha ya kwamba wewe ukiaibisha mwanamume
Mm.
unaibisha Kristo.
Kristo.
Kwa sababu mwanaume akiaibika, Kristo anaibika. Kristo akiaibisha Mungu anaibika.
Amen.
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 Mungu atusaidie sana.
Hallelujah.
Amen. Nywele yako ulipewa ikiwa kifuniko mwanamke.
Amen. Mm. Mm.
Amen.
Amen.
Bwana atusaidie sana.
Hallelujah.
Sauti nyingine. Sijui wewe unasikiza sauti gani? Amen.
Amina.
Maandiko tunasoma mengi. Amen.
Hallelujah.
Sikiza. Amen.
Amen.
Moses heard the voice of God. Musa alisikiza sauti ya Mungu.
Mm.
Hata baada ya kukaa katika kwa Firauni, amen, na degree zake na bachelor zake na PhD zake zenye alisomea huko, hakuwa amesikia sauti ya Mungu. Lakini wakati alienda kule msituni, hapo ndipo alisikia sauti ya Mungu. Na wakati alisikia sauti ya Mungu, amen, he was full of theology. Ingawa yeye alikuwa na theolojia nyingi, kama wewe ambao unasikiza, labda uko na theolojia nyingi sana. Tukisoma maandiko hata kabla nisome umejua mengi sana. Labda uko na theolojia nyingi sana. Amen. But it failed. Lakini hiyo theolojia yake ikashindwa. Haikuwezana. Amen.
Amen.
Theolojia ya Musa haikuweza kumsaidia.
Yake. Mm.
He heard the voice of God. Moses was never the same. Lakini wakati alisikia sauti ya Mungu, Musa hakubaki vile vile.
Mm.
Amen.
Amen.
Wakati Musa alisikia sauti ya Mungu hakubaki vile alivyokuwa.
Mm.
Amen.
Ni kweli. Hallelujah.
Sauti ilimwambia Musa, hapo umesimama ni patakatifu.
Mm.
Amen.
Amina.
Toa viatu zako.
Ndio.
Yeye hakukuja na theolojia yake aseme, lakini sasa hapa viatu, mimi na viatu iko uhusiano gani?
Mm.
Musa hakukaa pale aanze kusema wacha nione ni chemical gani ambayo inatumika pale, ile inafanya kichaka inawaka na haichomeki.
Mm.
Amen. Musa hakuja na theolojia yake pale, aligojea tu, alienda tu akasikia sauti ya Mungu, na hakuleta theolojia yake na mabishano.
Amen. Mm.
Venye aliambiwa ndivyo alifanya. Kama Mungu amemwambia atoe viatu, alitoa viatu. Na je, kama Mungu angemwambia atoe viatu na yeye atoe kofia, angekuwa anasikia sauti ya Mungu?
Ni kweli.
Amen.
Amen.
Mungu amemwambia Musa toa viatu, naye Musa asema hapana, Mungu najua hata kuna joto sana, wacha nitoe hii koti ndio mzuri, kwa sababu kuna joto sana.
Ndio. Ya kweli.
Na vivyo hivyo ndivyo watu wanavyofanya.
Mm. Eh,
Mungu amekwambia utoe viatu. Kama amekwambia ni viatu, ni viatu.
ni viatu. Ni kweli.
Kofia ni kofia.
Mm.
Kama ni kofia amekwambia ni kofia, ni kofia.
Ni kofia.
Wacha kuambia utoe viatu nawe unaanza kutoa kofia na sio kofia uliambiwa.
Hallelujah. Mm.
Amen. Vile vile wacha neno inakwambia nywele yako ndio kifuniko.
Amen. Yes.
Wacha kuleta mambo hiki. Wacha kwanza kutoa kunyoa nywele na unasema unanua kofia tunaanza kuvaa. Mungu amesema nywele yako.
Eni.
Amen. Ndio kifuniko.
Hallelujah. Mm.
Amesema vizuri usivae mavazi ya mwanaume.
Ni kweli.
Amesema vizuri usivae mavazi ya mwanamke.
Mm.
Hivyo tu kutii tu sauti ya Mungu. Amen.
Amen.
Musa alisikia sauti ya Mungu.
Mm.
Ingawa alikuwa na theolojia nyingi sana kama vile tulivyo navyo, na tunao wanapo na theolojia ya hali ya juu, wameenda Bible College,
Mm.
wameenda theology, wamesoma, wako na PhD, wako na masters, wako na diploma.
Mm. Mm. Ndio.
Amen.
Amen.
Lakini hata wakiwa na hiyo yote wanashindwa kujua ubatizo wa kweli, kwa sababu hawakusikia sauti ya Mungu.
Mm. Mm. Amen. Ya Mungu.
Amen.
Niguo.
The true baptism wamekosa kuijua, na ndio ninakueleza ili ukaweza kuijua.
Eh.
Angalia maandiko yako. Wewe ambao unanisikia, soma maandiko yako. Amen. Soma Biblia yako.
Hallelujah. Ndio.
Wewe ulikuweko wakati mitume walikuwa wanatumwa.
Mm.
Walikuwa mitume 11, enendeni ulimwenguni mote. Na tunaona wao wenyewe wakati walihubiriwa hivyo hawakwenda kubatiza katika jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu. Walikuja kugundua ya kwamba kumbe huyu ambaye anatuambia namna hiyo ni yeye Baba na ni yeye Mwana ni yeye Roho Mtakatifu.
Amina.
Walikuja kupata ufunuo wa Isaia wakati alisema kwetu tumepewa mtoto wa kijana,
Eh. Hallelujah.
naye ataitwa Mungu mwenye nguvu zote, ataitwa Baba wa milele.
Mm.
Amen. Ataitwa mshauri wa Wa ajabu.
Amen. Amen.
Walikuja kugundua kumbe huyu ni yeye yule. Amen. Lakini wewe na theolojia zako hautaweza kugundua.
Hallelujah.
Soma Biblia yako vizuri. Amen.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
At all the theology that Moses had, he had not heard the voice of God. Na hata theolojia zote ambayo Musa alikuwa nazo, hakuwahi kuwa amesikia sauti ya Mungu. But one day God called his eight old shepherd over to one side and spoke to him. Lakini siku moja Mungu akamuita yule mzee wa miaka 80, mchungaji wa kondoo wa miaka 80, akaongea na yeye and he caught it.
Nini?
Lakini na wakati aliongea na yeye, Musa akashika ile neno la Mungu. Amen.
Amen. Hallelujah.
Mchungaji wa miaka 80, 80 years.
Mm.
Na ukumbuke alikuwa amesoma sana, lakini wakati alienda pale jangwani, kwa sababu alikuwa amepotea, ni kupotea, alikuwa ametopotea.
Mm.
Amen.
Niguo.
Sauti ya Mungu wakati ilikuja aliisikia na akaitii, na hakutumia ile theolojia zake.
Mm.
Usitumie your theology. Don't use your theology in the Bible. Let God give you revelation and you understand your Bible properly. He proved that he was God. Akatambua ya kwamba yeye ni Mungu. First thing he done to Moses was he vindicated his word. Jambo la kwanza alifanya kwa Musa, alidhihirisha neno lake. I'm going to down, I remember what I promised. Ninaenda huko chini na ninakumbuka vyenye niliahidi. Amen.
Mm. Amen.
Alikumbuka ahadi yenye alikuwa ameahidi wa Israeli. Amen.
Amen.
Akakumbuka ahadi yake na akajua hapa niko na mtu wa kutuma ambaye ni Musa, na hatatumia hii theolojia yake. Amen.
Hallelujah.
Hakwenda na kizungu kingi
Ah, ah.
mpaka inatokea kwa mapua.
Mm.
Alienda mambo rahisi rahisi, kijiti ya kuchunga ng'ombe, ya kuchunga kondoo. Amen. Ndio anayotumia.
Amen.
Amen. Mungu anatumia kenye uko nacho, anatumia hicho kidogo.
Amen.
Amen. Kenye kinadharauliwa, yenye watu wanadharau, hiyo ndio anayotumia.
Amen.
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 Mungu atusaidie sana. Amen.
Hallelujah.
Wacha nimalize na hii. Cross I met this say this. Amen.
Amen.
Wacha nimalize na hii. Amen.
Amen.
I met say this. Na wacha niseme hii. There was a man one time who was a believer. Kuna mtu mmoja ambaye siku moja alikuwa mwaminio.
Mm.
He had been dead 4 days. Alikuwa amekufa siku 4. He was in grave, stinking, rotten, but he heard the voice of God speak. Alikuwa pale kaburini akioza, akinuka, ameoza, lakini akiwa pale amenuka na ameoza, alisikia sauti ya Mungu ikinena.
Amina.
Lazarus, come forth. Lazaro, toka. Amen. Mtu ambaye amekufa amesikia sauti ya Mungu, na wewe uko uhai na usikii sauti ya Mungu.
Hallelujah. Ni kweli. Ndũrĩ
Yeye mwenye amekufa amesikia sauti ya Mungu na amefufuka, lakini wewe uko uhai na usikii sauti ya Mungu.
ya Mungu. Ehe. Ya Mungu.
Kumaanisha wewe umekufa mara mbili.
Eh, kweli.
Kama usikii sauti ya Mungu na mwenye amekufa anasikia sauti ya Mungu, na wewe uko uhai na unatembea na miguu miwili, lakini sauti ya Mungu inatembea na hausikii.
Mm.
If I brought a man forth after being dead and rotten, what ought it to do to the church that still has life in it? Sasa kama nimeleta mtu ambaye amekufa, nimemfufua na alikuwa amekufa na ameoza, sasa huyo, amen, huyo Mungu, huyo Yesu ambaye ametoa mtu kutoka kwa wafu, mtu ambaye amekufa, je, atafanyaje kwa kanisa ambalo liko uhai?
Mm. Amen. Mm. Ehe.
Inastahili kuwa na nguvu zaidi. Amen.
Amen.
Tunastahili kuwa tuwafanyiwe mambo makubwa sana. It ought to resurrect them. Inastahili ikufufue in the mess of all of these voices that we have talked about. Ikufufue kutoka kwa hizi sauti nyingi sana ambazo tumeongea kuhusu.
Amen.
Sauti ya aina nyingi ambazo umesikiza na imekuua.
Nyingi.
Sasa hii sauti ya Mungu inastahili, kama hiyo sauti ya Mungu imenena tu na kuambia Lazaro toka kaburini.
Toka.
Hiyo sauti ndio inakuambia utubu dhambi zako, umkubali Yesu Kristo kama mwokozi wako.
Hallelujah. Mm. Hallelujah. Niguo. Mm.
Amen.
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 In the midst of all of it, katikati ya sauti zote ambazo ziko huku, tumesema kuna sauti za kisiasa, amen, sauti za serikali, sauti za wizara ya afya, sauti za wizara ya kilimo, amen, sauti za wanabiashara, sauti za wanamuziki,
Amen. Amen. Yeah.
amen.
Kweli.
Kuna sauti za aina nyingi, sauti za ulimwengu, sauti za ulimwengu, superpower worlds, amen.
Amen.
Kuna hizo sauti, amen. Lakini katikati ya hizo sauti zote, the true voice of God will call a man.
Amen.
Katikati ya hizo sauti zote, sauti ya Mungu itaita mtu that's dead in sin and trespasses of life again. Iita mtu ambaye amekufa kwa dhambi zake na makosa yake. Huyo mtu ambaye amekufa kwa sababu ya dhambi zake na makosa yake, huyo mtu afufuke awe uhai tena. Amen. It ought to take a backslidden church and it call it to life again.
Amen.
Inastahili kuita kanisa ambalo limerudi nyuma na lirudi uhai tena. Amen.
Amen.
Hiyo sauti ya Mungu iite wenye kanisa ambalo limekufa na ililete katika uhai tena. Amen.
Amen.
If you are just a lukewarm believer, kama wewe ni muaminio fugufugu, the voice of God Christ in your heart is this morning. Sauti ya Mungu inakulilia moyoni mwako, inakuita saa hii asubuhi ya leo, mchana wa leo, sauti ya Mungu inakuita.
Hallelujah. Amen.
You are a lukewarm believer, wewe ni muaminio fugufugu, you better repent, heri utubu dhambi zako.
Amen.
You man, woman, boys or girl that's not living for Christ. Wewe mwanaume, mwanamke, kijana na msichana, wewe ambao unaishi maisha ambao hauishi maisha ya Kikristo, and the voice of God speak to you through his word and says, na sauti ya Mungu inakunenea kupitia kwa neno lake, na inakuambia stop doing that, inakuambia wacha kufanya hiyo mambo ambayo unafanya. Amen.
Amen. Hallelujah.
Sauti ya Mungu inakunenea, inakuambia wacha kufanya hiyo mambo unafanya. You better do it. Heri uachane na hiyo mambo na umkubali Yesu Kristo, because you are going to hear it again one day, kwa sababu siku moja utaisikia tena, siku moja, and it will condemn you, na hiyo sauti itakuhukumu.
Amen.
Amen. Hiyo sauti ambayo inakuambia utubu na unakataa kutubu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Usipotubu, hiyo sauti tena itakuja, haitakuja kukuambia utubu, itakuja kukuelekeza kaburini, itakuja kukulaani.
Nĩguo.
Amen. Hiyo sauti itakuja kukuambia ulichagua hiyo njia, enda kwa kuzimu.
Amen. Ni kweli.
You cannot deny it, na hutaikana. It is speaking to you now. Hiyo sauti inakutenenea saa hii. And remember, it is recorded. Na mkumbuke haya mambo imerekodiwa. Amen. Hii sauti
Hallelujah.
imerekodiwa. Mbinguni inarekodi. Amen.
Hallelujah. Amen.
Wewe ambao unasikiza inarekodiwa. Amen.
Amen. Amen.
Nimekuambia utubu.
Hallelujah.
Kuja kwa Yesu. Amen.
Amen.
If I had to come like Nicodemus, kama itakubidi kuja kama Nikodemo, kama itanibidi kuja kama Nikodemo, I will still try to get there. Nitajaribu kuingia pale kwa Yesu, hata kama unaogopa watu wasikuone. Amen.
Amen.
Kwa sababu wewe ni celeb, hautaki watu wakuone unaenda kutubu.
Ndio. Ndio.
Amen.
Amina.
Hautaki watu wakuone wewe unaenda kufanya nini? Kumpokea Kristo.
Amen.
Heri kuja kama Nikodemo. Nikodemo alikujia Yesu usiku, anakumwambia amen, mwalimu mwema, nitafanyaje nipokee uzima wa milele?
Hallelujah. Amen.
I will come to him and go out here in the desert somewhere and say, nitaenda pale, nitaenda kama Nikodemo na niende pale nyikani mahali fulani.
Hallelujah.
Amen. Na niseme namna hii, Lord God, here I am, change me now.
Hallelujah.
Nitaenda nimwambie Bwana, Bwana Mungu, niko hapa sasa, niko hapa, nibadilishe.
Amen.
Amen. Kama unaogopa kukuja mbele ya watu wasikuone unatubu, enda ujifiche mahali, uambie Mungu, niko hapa, nimekuja unibadilishe.
Ya watu. Ndio. Hallelujah.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Somewhere where you see you are living off in the world, come right back to that. Mahali popote ambapo unaona unafanya mambo ambayo inatoka nje ya neno la Mungu, wewe rudi kuja kwa Mungu, because a chain is its strongest, it is weakest link. Kwa sababu pahali, amen, Pahali nyororo iko dhaifu, hapo ndipo nguvu yake yote iko. Amen.
Hallelujah. Amen.
And anywhere in your life that you have left the commandment of God off, na mahali popote ambao umeacha amri za Mungu, to serve a tradition, umeacha amri za Mungu kufuata utaratibu. Amen.
Hallelujah.
There is where your chain will break no matter how firm you are on the other side thing. Hapo ndipo nyororo yako itafujikia, haijalishi upande mwingine uko na nguvu namna gani.
Haya.
Hold to God's unchanging hand. Shika mkono wa Mungu usiobadilika, na Mungu akubadilishe.
Hallelujah. Amen.
Sikilia hiyo mkono na kuambia, sikiliza hiyo mkono ya Mungu ambao usiobadilika.
Amina. Amen.
Amen. Hold to God's unchanging hand.
Hallelujah.
Usikilie mkono wa Mungu usiobadilika.
Nĩguo.
Na ukisikia mkono wa Mungu usiobadilika, hata kuaibisha. Kuja kwa Yesu na Mungu akubariki.
Hallelujah.